Rais Samia Suluhu Hassan ameongoza mamia ya waombolezaji kuaga mwili wa mke wa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, Linah Mwakyembe, aliyefariki dunia Julai 15.
Ibada ya kuaga mwili wa marehemu Linah Mwakyembe imefanyika katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ushirika wa Kunduchi jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Bakari Mwarabu kutoka Dar es Salaam na Hosea Cheo kutoka jijini Mbeya.
Ndugu, jamaa, marafiki pamoja na viongozi mbalimbali nchini akiwemo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na marais wastaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi na Benjamin Mkapa wakiwa wamejitokeza kuuaga mwili wa mke wa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, Linah Mwakyembe. Akiongoza ibada ya kuuaga mwili wa marehemu Linah Mwakyembe, msaidizi wa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Chediel Rizwa, amewataka waumini kufuata mambo mema aliyoyafanya marehemu Linah enzi za uhai wake.
Alitumia kipawa chake vizuri, alitumia nafasi yake vizuri. Mungu anapotupa nafasi ya kuishi, ametupa pia nafasi ya kutumika, na tunapotumika anapenda tutumike kwa uaminifu.
Kwa upande wa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, ameiomba familia ya waziri Mwakyembe kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu.
Tunamwomba Mungu akupe uwezo wa kustahimili msiba huu yatakayotokana na msiba huu. Mungu akupe nguvu na uwezo na mapenzi ya kutunza familia zaidi ya vile mlivyokuwa mkifanya pamoja. Lakini pia tunaomba Mwenyezi Mungu ampe safari njema dada yetu Linah na ampe mapumziko mazuri.
Nao baadhi ya viongozi mbalimbali wamepata fursa ya kutoa neno na salamu za pole kwa familia ya marehemu.
Wale waliokuwa Bremen kumpokea Linah uliyetoka naye Tanzania kama mkeo kuja Ujerumani, akawa sehemu yetu, akawa rafiki yetu, akawa mwalimu wetu, akawa mshauri wetu, lakini kubwa akakujaza furaha kubwa.
Alikuwa mvumilivu na hakuonyesha kukata tamaa katika ugonjwa wake. Kwa kweli Mungu ampe faraja kwa sababu amemtumikia Mungu kadri ilivyopaswa.
Uwe na moyo mkuu, usihuzunike kwa sababu furaha ya mbinguni ni kubwa zaidi kuliko ya hapa duniani.
Kisha wasifu wa marehemu ukasomwa na mmoja wa wanawe George Mwakyembe.
Marehemu alikuwa mpenzi mkubwa wa nyimbo za Mungu na aliunga mkono kwa hali na mali vikundi na waimbaji kadhaa ikiwemo kwaya ya Moravian Ngomahati.
Nje ya kanisa hilo, mdau wa sanaa na wasanii Alex Msama akatoa salamu za pole kwa niaba ya wasanii.
Kusema kweli msiba huu umetugusa, msiba wa mama yetu umetugusa sana, na ndio maana niko hapa na nitakuwepo pamoja na yeye kusafiri kuelekea mkoani.
Baada ya ibada hiyo, mwili wa Linah George Mwakyembe ukapelekwa hadi uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari kusafirishwa kwenda Kyela mkoani Mbeya. Mtazamaji, huu ni mwili wa Linah George Mwakyembe ambaye alikuwa ni mke wa Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, ukisafirishwa kwenda Kyela kwa ajili ya maziko. Bi Linah alifariki tarehe 15 Julai baada ya kuugua takriban miezi mitatu, na huu ni mwili wake ukisafirishwa kwenda Kyela kwa ajili ya maziko. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mimi ni Bakari Mwarabu wa TBC.
Mwili wa marehemu Linah Harrison Mwakyembe ndo umewasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Songwe, na tayari safari yake inaanzia hapa kwenda kijijini Ikolo kwa ajili ya kuhitimisha safari yake hapa duniani. Na kesho tarehe 19 mwezi Julai, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa atawaongoza waombolezaji kwa ajili ya kumsindikiza Mama Linah Harrison Mwakyembe kutoka katika uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa Songwe. Mimi ni Oseche wa TBC.
Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana.